Kuna jamaa mmoja alikuwa analalamika sana, kwa nini Mungu ameniacha? Kwa nini Mungu hanisaidii? Lakini pamoja na haya yote, jamaa alikuwa na imani kwamba ipo siku Mungu atamuinua na kumbadilisha maisha yake. Alisali na kuomba, alimtafuta Mungu kwa bidii kila siku, hakukata tamaa, na hatimaye Mungu alimfungulia njia maisha yake, akaanza kubadilika. Lakini leo bado kuna watu wanaomtazama chini, wengine wanamnyanyasa kwa sababu ni mpole, mtaratibu, mnyonge. Wanadamu hawakosi visa, wakiona mtu ni mpole tu wanaanza kumdharau. Lakini mwisho wa siku jamaa alifanikiwa, Mungu hakumuacha. Na mimi nawaambia ninyi ndugu zangu, usijali, usikate tamaa, hata kama unapitia magumu kiasi gani, mwamini Mungu wako, muombe Mungu. Na mimi nawaambia ninyi ndugu zangu, usijali, usikate tamaa, hata kama unapitia magumu kiasi gani, mwamini Mungu wako, muombe Mungu, fanya jitihada zako kwa bidii. Mungu haachi mtu wake kamwe, hatakuacha. Mungu hawezi kumtupa mja wake, ndugu zangu, atakusaidia tu. Mimi ni hayo tu kwa leo. Langu jina ni Faris Toffyman. Nawapenda sana sana sana.